Well, Official Nana maarufu kama Official Chantel, mzazi mwenzake na Harmonize, aingiwa na wivu ghafla ama apagawa ghafla baada ya kuona penzi la Kajala pamoja na Harmonize linazidi kupamba moto. Na hii yote ni imekuwa ni story ambayo ina trend ndani ya wiki hii yote. Issue za Kajala pamoja na Harmonize, mahusiano yao mpaka walipoamua kuyaweka wazi, kwa sababu kipindi cha mwanzo ilikuwa ni tetesi tetesi tu, lakini sasa hivi tunaona kabisa ni rasmi, na wao pia wamekuwa wameona kabisa haina haja ya kujificha, it's better tukaweka wazi kila kitu, na ndicho kitu kilichopo sasa hivi, na ndio new couple in town ambayo ina trend sana. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize alimchukua mtoto na kuanza kuishi naye mara baada tu ya kumtambulisha rasmi kwenye mitandao na kuzungumza kwa habari ya kwamba ana mtoto wake ambaye ni huyo official ni Zuu Konde, unaona. Alimtambulisha na baada ya hapo tukamwona baba amemchukua mtoto ana hang naye kila sehemu ambayo atakuwa yeye. Sasa ni jambo zuri ambalo watu wengi sana walipokea vizuri, lakini kwa huyu mama ikaonekana design fulani hivi kama hakupendezwa, na amezungumza maneno mengi sana, akataka hata haya mashirika ama ustawi wa jamii na vitu vingine kama hivyo kuingilia kati hii issue, kwa sababu kwake imeonekana kumuumiza sana, kwamba inakuwaje baba anasafiri na mtoto umbali mrefu, kwa sababu anasema kwamba alienda naye Mwanza alafu mtoto alikuwa anaumwa, mwisho wa siku amerudi mtoto hajamaliza dozi na mambo mengine kama hayo, kwamba anabebaje mtoto bila kubekua na nanilia, bila kuwa na dada wa kumwangalia. Je, ana mtoto ni kwa ajili ya furaha yake yeye kutafuta kiki ama anatafuta pia na furaha ya mtoto? Bana, tumeona hata juzi kati Harmonize ameenda zake Zanzibar, mtoto alikuwa amebebwa na Kajala. Unaona maneno mengi sana mama ameyatupa. Niko hapa kukupa story hiyo hapo kuhusiana na Official Chantel ambaye ni mama yake Zuu ambaye alizaa na Harmonize, huyo mtoto Zuu ambaye anaonekana yupo karibu sana na kufurahi pamoja na Kajala akiwa kama new mama in town, unafahamu vile. Sasa ni jambo ambalo kila mmoja amekuwa anajiuliza, je, ni namna gani vipi haya mambo yanatokea, ni namna gani vipi haya mambo yanakuwa? Ni story ambazo kila mmoja anajua, anatamani kufahamu mwisho wake, lakini pia hata mwanzo wa hizi story ulikuwaje. Well, sasa Official Chantel bana ameposti kupitia Insta story yake, lakini pia hata official page yake ya Instagram ameposti mambo mbalimbali, kuandika huo ujumbe mrefu, lakini pia hata Harmonize naye pia amemjibu Official na Chantel kisome zaidi. Hajamjibu kwa maneno bali amemjibu kwa picha ama video, akionyesha kwamba vile ambavyo unafikiria wewe mtoto wako hayuko salama, hayuko sawa, anaumwa, sijui anapata nini, jua kwamba huko anafurahi. Maana aliposti video kadha wa kadha akimuonyesha mtoto yuko kule na dada ambaye ni Paula. Kumbe na Paula naye alisafiri naye alienda Zanzibar, lakini mbali na dada tunaona kabisa mtoto yupo pia na Kajala wakiwa wanafurahi vizuri, wanacheza vizuri, unaona, na mambo mengine kama hayo. Sasa niko hapa kukujuza kuhusiana na hayo, lakini pia na ujumbe ambao umeandikwa na Official Chantel kupitia Instagram yake. Well, kana mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza right now. Kupitia Insta story yake, Official Chantel, mama wa huyu mtoto Zuu, aliandika jumbe kadha wa kadha. Mmojawapo aliandika, Baba Zuu, nakuja huko unapopapenda wewe, ninachoomba huyo mtoto arudi nyumbani tafadhali. Labda nikuulize, baba gani unaweza kumchukua mtoto bila kuwasiliana na mzazi mwenzie? Sababu na nidharau, si ndio? Baba gani unaweza mchukua mtoto kwenda sehemu ya mbali bila dada wa mtoto? Unaishije, anaishije, anakula nini? Niliongea na wewe sana mlivyoenda Mwanza, lakini nahisi huna uchungu na mtoto kabisa. Akaendelea kuandika tena, mtoto umeenda naye Mwanza akiwa mgonjwa, amerudi, dawa zipo kama zilivyo, wewe uko busy na zako, huna muda wa kuangalia mtoto. Kwa nini umchukue? Unaona? Na kwa nini uondoke naye bila dada? Una uchungu na huyo mtoto, unamtumia mtoto, ukiambia ukweli unakimbilia kwenye broko. Hivi basi naomba mtoto arudi tafadhali, mtoto wangu bado anameza dawa, usinilazimishe kuwasiliana na wewe kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amekizungumza Official Chantel, kwamba inakuwaje unamchukua mtoto bila kuwasiliana na mzazi mwenzie ambaye ni yeye, kwamba yeye anachodai ni kwamba mtoto alichukuliwa bila ya yeye kujua, hana mawasiliano yoyote, haelewi hata mtoto kachukua, na Mbaya zaidi ni kwamba mtoto ameondoka kule, alienda naye safari ya kwanza Mwanza, alikuwa ni mgonjwa, alafu dawa vile vile hakumaliza. Anarudi naye kutoka Mwanza, dawa ziko vile vile. Sasa hivi ameenda naye tena Zanzibar, ni kitu ambacho mama hakukipenda. Hakuishia hapo, akaandika, yani naandika natetemeka, Baba Zuu, huyo mtoto naomba arudi nyumbani haraka. Unajua ratiba za mtoto za hospital. Kama ulikuwa unatafuta story, si ungembeba hata Paula jamani, mkaenda naye ukaenda naye. Na kwa nini umchukue mtoto bila dada yake? Hujali afya ya mtoto kabisa, unajali upuuzi wako wa mitandao, si ndio? Akaendelea kuandika vingi sana. Kwa hiyo hapa amezungumza kwa habari, hata basi angebeba hata Paula, kwa sababu anafahamu kabisa Kajala ana mtoto mkubwa ambaye anaitwa Paula. Kwa nini basi asingeenda naye? Of course kwenye picha za mara ya kwanza hatukuweza kumuona Paula, kumbe Paula naye waliongozana naye. Kumbe Harmonize ana akili bana, aliona hapa isiwe shida, ngoja niongozane pamoja na Paula kwa sababu sisi tulikuwa tunakula bata zetu, wao watoto wana enjoy. Na ni kweli kabisa kupitia Insta story yake, I mean Harmonize ameposti akiwepo kule na Kajala, unaona, I mean akiwepo Paula vile vile anacheza na mtoto na mtoto akionekana ana furaha kabisa. Then Harmonize akaandika sisters moment Zuu Konde na Binge Paula Kajala, akamtagi pale jina ambalo anatumia Kajala kwenye Instagram yake. Kwa unaona kabisa dada na mtoto wana enjoy kule. Kwa hiyo ni kama namjibu kwamba hebu ondoa wasiwasi kuhusiana na hili, kwamba ondoa wasiwasi, ni kama anamjibu kwamba umeniambia kwa habari ya kwamba kwa nini usiende tena Paula. Hakutaka kumwambia kwamba Paula yupo, ila akaposti video mtoto akiwa na furaha kabisa anacheza na Paula, lakini kuna video nyingine akicheza na mama yake ambaye ni Kajala. Kwa unaona kabisa hata Kajala amefurahia pia kumuona mtoto. Najua kuna watu wengine huwa wapendage. Angekuwa ni mwanamke ambaye yuko pale kwa ajili ya bata tu, sidhani kama angekubali kubeba mtoto, kwamba mtoto sio wangu alafu unanipa mimi nimlee, unanipa mimi nimshikie kazi gani? Lakini Kajala ameonekana ni mwanamke ambaye anapenda watoto na amemwonea huruma yule mtoto, na ndio maana anaishi naye pia kama mtoto wake kabisa. Ndio kitu ambacho I mean, ndio kitu ambacho tunakiona. Kwa hiyo Harmonize ameamua kumjibu Kajala, lakini huyu mama hakuishia hapa. By the way, kupitia Insta story yake Official Chantel ameposti, kwa sababu kuna ujumbe ambao aliuposti design fulani hivi kwamba anahitaji watu wamsaidie, zile mamlaka husika za kushughulikia haya mambo. Aliomba zimsaidie, jamani, kama kuna mamlaka inayoweza kumsaidia huyo mtoto wake ili aweze kurudishwa, aliziomba hizo mamlaka, unaona. Lakini pia anatufahamisha kupitia Insta story yake, nimetembelea right now, nimeona ameposti, amesema kabisa kwamba nimepata msaada wa kisheria, asante Mungu, japo posti yangu ilionekana mjinga, lakini imenisaidia mno. Na ni kweli ile posti yake alivyoiposti kwenye Instagram yake, na ndio maana mpaka sasa hivi ukienda hauikuti. Watu walimshambulia sana, walimwambia inakuwaje sasa haya mambo unayaweka huku, au ndo ule wivu, unaona? Kwa sababu hawa masingle mother sometimes wanakuwa na ile hali ya wivu kwamba ukimwona mwanamume wako ana hang out na mwanamke mwingine kabisa, alafu yuko na mtoto wako, kidogo unajisikia vibaya, unatamani kama ile nafasi ungeichukua wewe. Kwa hiyo watu wakawa wanamwambia jamani, kuliko kuzungumza maneno kama kumdhalilisha mwenzako, kwa nini basi usingetafuta solution, hata ungekaa tu na mwenzako mkajadiliana, mkatoa hizi tofauti. Kwa sababu kwa madai yake anadai kabisa kwamba alizungumza kwa habari ya kwamba je, mtoto ana pampers, wewe mmembebea pampers, unaona, au ni kitu gani, anakula anashiba vizuri. Sasa ni kitu ambacho watu wanajiuliza inakuwaje, kwani Harmonize hana akili? Harmonize kukaa na mtoto miezi yote hajamsoma kwamba ni kitu gani anapenda, na inakuwaje aende naye bila pampers, ukizingatia Kajala yuko pale atamsaidia kulea mtoto. Na ndio maana Harmonize amekuwa na akili kwamba yeye ni mwanaume na mtoto sasa hivi ameamua kukaa naye, bila mwanamke mtoto hawezi kukaa. Kwa hiyo na anajua kabisa, anatambua mchango wa mama kwa mtoto, hata kama si mama mzazi, kwamba mtoto anaweza kuplay part, mwanamke anaweza kuplay part nzuri katika kumlea mtoto, na ndio maana akaingia kwenye mahusiano rasmi na Kajala, unaona, kuonesha kwamba hata mwanae pia atakuwa na enjoy. Na ni kweli kabisa, mtoto tulikuwa tunamwona akipiga picha na baba yake, watu wanasema jamani, huyu mtoto hamtaki baba au vipi? Kwa sababu muda wote alikuwa ananuna. Lakini tumeona baada ya kuwa na Kajala anacheka, lakini pia kuna ile video ambayo anacheza na Paula, anamrusharusha, anacheka, anafurahi zaidi na zaidi, kuonyesha kwamba ana furaha. Ina maana hata mama pia aondoe wasiwasi, anakula kama pampers kabebewa, lakini pia hali yake si mbaya kihivo, na inaelekea hata hizo dawa ambazo anadai mtoto anatumia hazijabebwa, basi Harmonize ameamua kumthibitishia hivi kwamba mtoto anaendelea vyema kabisa, aondoe wasiwasi. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako niambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati.